Yes, wadau. Wadau, mzigo mpya hapa huu. Nyumba mpya hapa hii, nyumba kali kabisa wadau wangu. Hapa niko mazingira ya nje wadau, mjengo hapa huu, mjengo mkali sana, ni nyumba imenyoka, nyumba ina mazingira mazuri. Bana, ile jumba linamiliki vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili master na dining room na sitting room. Huu ni mtaa kama unavyoonekana, mtaa uko safi kabisa, mazingira hayo hapa. Mtaa uko vizuri kabisa wadau wangu. Umeona mtaa ulivyonyoka huo? Hii hapa tumeshauza hii wadau. Hii tushauza kabisa, ni hapa mjengo hapa tumeshauza. Ndio mjengo mkubwa wapo atakuwa 120. Ila mjengo huu ambao leo ndo kusudio letu ambao tunaongelea hapa, hii nyumba itakuwa milioni 100. Hii nyumba itakuwa milioni 100. Unakabidhiwa nyumba ukiwa una deki, yani unaingia una deki tu au hata kudeki tutakudekia. We kazi yako kuja kuingiza furniture zako tu. Haya ni mazingira ya nje haya na kuonesha muda wangu, afu kisha baadaye tutakwenda ndani ukapate kuona mazingira vizuri. Nifuate moja kwa moja pate kuona mazingira vizuri yalivyo. Dalali wako Hakwea Hakwea. Yeah, nipo hapa na kuonesha mazingira kama yalivyo. Mjengo wenyewe ni hapa kama unavyoonekana. Mjengo safi kabisa, ni mjengo umenyoka. Bei ya nyumba shilingi milioni 100. Nyumba itakuwa milioni 100, lakini kumbuka kwamba mteja wangu mazungumzo yapo, mazungumzo yanapatikana kabisa. Nyumba hiyo hapo kama inavyoonekana, nyumba imenyoka, nyumba iko safi, mjengo uko poa kabisa. Ni bei ya nyumba shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania. Ila mazungumzo yanafanyika. Kama ni mhitaji unapiga namba za simu 0713966296. 0713 96 62 96 au 0765 50 70 40. Namba zote zipo WhatsApp. Mjengo wapo hauna tatizo yoyote yani. Mjengo uko poa. Mjengo safi kabisa kama inavyoonekana. Mazingira nje nimeshamaliza, naomba tuondoke ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo muda wangu. Mtaa safi kabisa wapo uko poa. Hapa naingia ndani sawa dawa hapa. Hapa naingia ndani. Mazingira yetu hayo hapo ya ndani yako hivyo, mazingira yako poa, yako safi kabisa, mjengo wapo. Nyumba iko vizuri. Tuzunguke kwanza ndani ya fence humu, kisha baadaye turudi ndani wadau wangu, ukapate kuona mazingira vizuri. Humu ndo ndani ya fence kama inavyoonekana. Mazingira yako hivi, mazingira yako poa kabisa. Bana, nyumba unakabidhiwa ikiwa imekwisha kwa kila kitu, umeme, nini na nini, kila kitu yani, kwa bei ya shilingi milioni 100. Ila kumbuka bei hiyo mazungumzo yapo. Watanzania tushazoea kununua biashara kwa mazungumzo, sio kwamba milioni 100 unaotajiwa ndio unakuja unamaliza bei moja kwa moja. Hapana. Dalali Hakwea anakuchukua anakuleta mpaka kwenye nyumba. Ukishafika kwenye nyumba ukiipenda, anaitwa mwenyewe, mnakaa chini, mnakuja mnabageni bei. Ila bei yake ni milioni 100 pesa za Kitanzania. Hii nyumba bana ina vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, mteja wangu. Nyumba ile pale unaiona hapo tumeshauza. Nyumba tunaongelea ni nyumba hii hapa. Twende unifuate moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Tunatembea ndani ya fence humu, niko ndani ya fence. Maji tayari, umeme tayari, TANESCO ameshapima kila kitu. Ni kuja kuwasha tu. Haya, twende ndani moja kwa moja. Hapa naingia ndani. Kwanza kabisa, cha kwanza kuna choo hichi hapa ni cha public. Choo cha public, choo kikubwa kabisa ni hichi hapa. Hiyo ni choo ya public. Hii hapa ni corridor moja ndefu sana kama inavyoonekana. Corridor moja ndefu sana kama inavyoonekana. Nageuka hapa na kuonesha jikoni. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana mdau wangu. Jiko liko poa kabisa, jiko liko safi, bonge la jiko, bado kufunga makabati tu. Hichi hapa ni chumba cha kwanza kama kinavyoonekana. Chumba kiko poa kabisa hicho hapo, chumba cha kwanza. Hichi hapa ni chumba cha pili mdau wangu. Chumba cha pili kama kinavyoonekana, chumba pendwa kabisa. Kutoka kwenye chumba cha pili Nakuja kwenye chumba cha tatu. Hichi chumba cha tatu ni master kama kinavyoonekana. Master hii hapa. Hii ni master, master nzuri tu, master kubwa, master uko vizuri. Hii hapa. Yaani unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kwa makubaliano mtakao kubaliana. Wewe kazi yako ni kuja kuhamia tu. Chumba cha tatu, cha nne hichi hapa, hichi ni chumba cha nne. Chumba cha nne hichi hapa kama kinavyoonekana. Kitokapo unakuja, hii hapa ni dining room. Hii hapa ni dining. Dining hiyo hapo, dining kubwa tu. Dining iko vizuri. Nikigeuka hivi, hii hapa ni sitting room. Sitting room yetu hii hapa. Sitting room kubwa tu kabisa, ni nyumba iko vizuri. 0787966296, hiyo ni Airtel. 0737614371, 71 namba mwisho. Hii hapa dalali Hakwea Hakwea. Naomba niwashukuru, Mungu awabariki, naomba niwatakie jioni njema. One love, nawapenda sana wateja zangu. Maisha ni nyumba, epuka kuwa na baba wengi mjini. Goodbye, jioni njema.